Dozen Selection.
Asubuhi ya leo bana, kuna taarifa imetufikia kwenye chumba cha habari cha Dozen Selection kuhusiana na bingwa wa zamani wa Olympic kutoka Kenya, David Rudisha mwenye umri wa miaka 33 amenusurika kwenye ajali ya ndege iliyotokea Jumamosi katika kaunti ya Kajiado. Akizungumza tukio zima la ajali hiyo, mwanariadha huyo amesema kwa ufupi tu, injini ilizima ghafla, kukawa kimya, kilikuwa ni kitu cha kutisha sana na niliogopa kiukweli. Watu hao walikuwa wakitokea kwenye mashindano ya Maasai Olympic ambayo hufanyika kila mwaka. David Rudisha ambaye alishinda medali kwenye mita 800 jiji la London huko Uingereza mnamo mwaka 2012 na Rio mwaka 2016 alitoka bila jeraha, huku wenzake watano walipatwa na majeraha madogo madogo tu. Mwaka 2019 mwanariadha huyo alinusurika kwenye ajali mbaya ya gari katika barabara ya Nairobi Kisumu baada ya taarifa iliyosemekana kwamba tairi la gari aliyokuwemo lilipasuka na gari hilo kugongana uso kwa uso na basi la abiria. David Rudisha ni mwanariadha mstaafu na kwa sasa anafikiria kuendelea na riadha kama kocha ambaye anawafundisha watu. Hiyo ni taarifa ambayo bingwa zamani wa Olympic kutoka Kenya David Rudisha mwenye umri wa miaka 33 amenusurika kwenye ajali ya ndege iliyotokea Jumamosi katika kaunti ya Kajiado. Lakini pia taarifa nyingine kuhusiana na hiyo bana, David Rudisha alikubwa pia mwaka 2019 ambapo alipata ajali baada ya tairi ya gari kupasuka na kugongana uso kwa uso na gari la abiria aina ya basi. Mimi mbunge wa mchongo KB Kanike Brown, follow account ya Dozen Selection, subscribe pia kwenye YouTube channel yetu, tangaza na sisi pia msimu huu wa Krismasi pamoja na mwaka mpya kwa habari zaidi. Mimi naitwa mbunge wa mchongo.